Bwana, asubuhi ya leo katika ibada hii ya kwanza tunakushukuru Mungu wetu kwa neema ambayo umetupa. Asante kwa uzima na uhai na nguvu, afya ambazo Bwana umetujalia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Bwana, kila mmoja kwa nafasi yake umetuongoza salama, umetukusanyisha mahali hapa Bwana katika nyumba ya ibada. Asante Mungu wangu mtakatifu kwa ajili ya saa hii njema na wakati ambao Bwana tunakwenda kujifunza maneno yako ya uzima. Lakini Mungu wangu mtakatifu, mimi mwenyewe pamoja na kusanyiko hili dogo Bwana, tunasogea kwako Mungu mwenye rehema, mwenye huruma, katika jina la Yesu tunasogeza mioyo yetu na nafsi zetu e Bwana. Kama kuna namna Mungu wetu mtakatifu tumetafakari mabaya, tumenena mabaya, tumetenda mabaya, e Bwana, kuelekea katika ibada hii, Mungu wangu mtakatifu, ninaomba rehema na ninaomba toba katika jina la Yesu. Mungu wangu utusamee, uturehemu e Bwana, kwa habari ya maisha kila mmoja mmoja na nafsi zetu. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, ukitutazama sisi, ukutazama watu wa majumbani mwetu katika jina la Yesu. E Bwana, tunaposogea kwako, maana hata wakati wa neno ni sehemu ya ibada. Mungu wangu, tusiwe na mawaa wala lawama mbele zako katika jina la Yesu. Utusaidie Bwana kuelewa maandiko matakatifu na maneno yako ya uzima yakakuzalie matunda kwa wakati ambao umeambiwa mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Amen. Binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo amenijalia kusimama mbele yenu kwa ajili ya kushirikishana maneno. Na ibada yetu ya leo ina mambo mengi na mimi sijakusudia nisimame hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nitajitahidi sana, ikiwezekana ifika saa 3 kamili niwe nimemaliza. Sasa hivi ni saa 2 na dakika 35 kwa mujibu wa simu yangu. Kwa leo ni sikukuu ya mavuno, imekuwa ikitangazwa kwa majuma kadhaa nyuma yaliyopita. Hata kwenye matangazo ya leo tumeambiwa kwamba leo ni sikukuu ya mavuno. Na somo letu la leo fupi ambalo tutajifunza kwa hizo dakika 20-25 itakuwa ni kwenye habari ya mavuno. Sasa kwa sababu hatuna muda mrefu sana, twende moja kwa moja kwenye neno. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12. Luka Mtakatifu sura ya 12, tutasoma mstari wa 15 mpaka ule wa 21. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 15 hata ule wa 21. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi, Luka 12:15 hata 21. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mstari wa 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa sikukuu ya mavuno ambayo tunayo na leo ni kilele tunaiadhimisha, tunakuwa nayo mara moja kwa mwaka, kwa maana kwamba Mungu ametujalia Tulilima, tukapalilia hapo katikati, Mungu akatujalia mvua. Palikuwepo na nyakati za mvua, za jua na kadhalika, kwa sababu mazao huwa yanahitaji hali zote. Kuna nyakati za kupata maji, kuna nyakati za kupata mwanga, kuna nyakati za kupata joto, alafu tukavuna. Na baada ya kuvuna tunakuja mbele za Mungu, tunakuja kumtolea Mungu mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni sikukuu ambayo tunaadhimisha mara moja kwa mwaka kwenye majira kama haya. Lakini sisi wengine ambao hatulimi mashamba ni wafanyakazi. Toka mwezi wa 8 mwaka jana Mungu akatutia nguvu kwenye miradi ambayo tunafanya. Tunafanya ufugaji, wengine ng'ombe, wengine kuku, wengine nguruwe, wengine tuko kwenye biashara, sisi wengine tuko maofisini tunafanya kazi katika miezi yote. Huu ni mwezi wa 12, yani kutoka mwezi wa 8 mwaka jana mpaka sasa hivi tunakamilisha mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumetembea kwenye mwaka mzima na Mungu ametujalia, ametubariki kwenye mambo mengi na tumefika leo. Kwa hiyo tumekuwa tukivuna kwa mwaka mzima na sisi tunakuja mbele za Bwana kwa ajili ya sikukuu ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Amen. Kwa hiyo sasa sikukuu ya mavuno huwezi kuitenganisha sana na malimbuko, yani ile mavuno, kwa sababu hakuna mtu ambaye amelima akapata gunia 100 akazileta zote kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila utachukua sehemu ya mazao yako yaliyo mema katika mavuno ambayo umepata uje umtolee Bwana siku kama ya leo. Kwa hiyo hatuwezi kuitenganisha sana au kuitofautisha sana sikukuu ya mavuno na malimbuko kwa habari ya mambo, mazao na vitu vyema ambavyo Mungu amekubarikia in the course of the year, kwa muda mzima ambao wa mwaka mzima uliopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nataka tuangalie tu kwa ufupi kwa hizo dakika 20, 25, faida au kwa nini tutoe sadaka ya mavuno. Tuangalie tu maeneo matatu. Eneo la kwanza, sadaka ya mavuno. Tukianzia na mstari ambao tumetoka kuusoma hapa, Yesu alikuwa anawapa mfano watu akawa anawaambia habari ya kwanza. Alianza kusema kwamba uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu au mali alizonazo. Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu au mali anazozimiliki. Lakini akawapa huu mfano wa huyu mtu ambaye alikuwa amelima akavuna, akajikuta ana mazao mengi, kwa akaanza kuwaza namna gani ambavyo atatanua ghala zake, atahifadhi mazao, alafu baadaye atajistarehesha nafsi zake. Vijana wa siku hizi wanasema ale bata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anaweka mipango ambayo namna gani ataanza kujifurahisha kwa kazi zake na mazao ambayo amepata. Sasa hili sio jambo baya, lakini hakufikiri katika moyo wake kwamba vile vyote ambavyo amevipata na ameanza kufikiri habari ya kutanua ghala, ajenge ghala mpya, na kutunza mavuno yake na mazao yake, msingi wa hayo mambo yote ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa nguvu alizokuwa nazo na neema ya kuvuna kwa wingi namna ile, msingi wa mambo yote ulikuwa unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtu mjinga na mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu ambaye Mungu hampendi kabisa, anamchukia kabisa, na ni kitu cha kukiombea toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu mpumbavu anajua jambo la kufanya ila hafanyi. Ila mtu mjinga yeye hajui, amekosea kwa sababu hajui nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mjinga yeye hafahamu nini cha kufanya, kwa hiyo anahitaji kuelimishwa. Lakini Biblia hapa ilitumia Mungu asema, mpumbavu wewe, usiku watu wanaitaka roho yako, kwa sababu ulikuwa unafahamu nini cha kufanya katika mazao na mali ambazo Mungu amekupa. Ungetakiwa ujitajirishe kwa Bwana. Sehemu mkumbuke Muumba wako, ujue kwamba yeye ndiye atupaye nguvu za kutajirika, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye Mungu ndiye anayetupa nguvu na neema. Tumevuna kwa sababu kuna watu wengine katika msimu hawakuwa na ile grace, ile neema ya kupata vingi kama ulivyopata wewe. Kwa hiyo sio jambo baya
Kuishi maisha mazuri kwa mali ambazo Mungu amekupa, au kufurahia maisha kwa wingi wa vitu ambavyo Mungu amekupa, sio jambo baya. Lakini itakapotokea umesahau kabisa kwamba chanzo cha mafanikio yako ni Bwana, hapo ni kosa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Itakapotokea umesahau kabisa, yaani wewe kuna A, kuna B. A ni kwamba tunamkumbuka Muumba wetu kwa sababu ndiyo ambaye ametupa nguvu na neema za kuvuna, za tulipanda, tumepalilia, tumetunza, tumevuna vizuri. Na B ndio tuna mahitaji yetu, tuna ada za watoto shule, tuna chakula, tunatakiwa tuvae, tunywe na kadhalika, tusafiri twende mahali mahali na mahitaji mengine. Kama katika hivyo vitu viwili wewe uliangalia tu kitu kimoja na haukujua kwamba uzima na uhai vinatoka kwa Bwana, na wewe umevuna kwa sababu uzima na uhai aliyokupa ni Mungu na haujamkumbuka kabisa, hilo ni jambo la kipumbavu sana ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kipumbavu. Inapofika wakati wa msimu wa kuvuna, kuna mambo mawili yanatokea. Kunatokea vita kati ya uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Inapotokea wakati wa mavuno, wakati umepata vingi, ndipo ambapo watu huwa wanamsahau Bwana na shetani anapata nafasi kwenye maisha yao. Kunatokea bato ya mambo mawili, uzima na mauti. Wakati wa mavuno, wakati ambao tunapata vingi, wakati ambao tunavyo vingi, kunatokea uzima na mauti, mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wengine huwa miaka nenda rudi, hata mwaka mzima, mtu anaweza akapambania aende kwenye nafasi fulani, akapambana sana, alafu kama hakuwa anajiwekea akiba kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio ambaye anatufanikisha tukae kwenye nafasi, anaweza akakalia hicho kiti kwa siku moja hapo akafa kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila wakati ambapo unataka cheo kikubwa, kwa sisi ambao tuko maofisini, cheo cha mtu kinaambatana na kiwango cha mapato yake. Kwa hivyo kama Mungu akiruhusu wewe ukakalie kiti ili zile benefits, zile benefit kwa Kiswahili tuseme ni nini? Zile faida zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile faida ambazo zinaambatana na nafasi ambayo unayo ili ziwe zako uzipate. Manake kwenye ulimwengu wa roho wanaangalia huyu mtu anastahili kwenda kupata ile nafasi, na zile faida na benefit ambazo zinaambatana na hiyo nafasi akazipate. Je, anastahili? Kama haustahili, wakiinuka watu ambao wanazijua sheria za mambo ya roho wakikushambulia, watakutoa mara moja, whether ni wao watu wa Mungu au watu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanazijua kanuni za kwenye ulimwengu wa roho watakaporusha mashambulizi kuja kwako, hautakalia kiti, hautakalia hiyo nafasi, kwa sababu mbele za Bwana haukustahili, haukujitajirisha mbele za Mungu. Ulipokuwa unapambana haukujua kwamba kuna mahali pa kuwekeza ambapo ni mahali pa Bwana. Watu huwa wanatawala kwa sababu wanawekeza kwenye mambo ya roho. Sisi watu wa Mungu tunawekeza kwenye mambo ya roho, tunawekeza kwa Mungu wetu. Na watu wa giza wanawekeza kwenye Mungu wao ambao wanamwabudu. Ndio ambaye anatupa nguvu za kukalia viti na kwenda kwenye nafasi na kupata hizo faida na kupata utajiri na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulipata mavuno, ulivuna vizuri, umepata fedha nyingi, umekuwa ukisafiri, ukilipwa na mshahara mkubwa na kadhalika na kadhalika. Sisi wengine huwa tunasafiri, tunapata, wanakupa padie, hela za kujikimu. Hauwezi kula zote kule ukienda mikoani au ukienda nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna fedha unabakiza, haumkumbuki Bwana. Kuna mali mbalimbali unapata, haumkumbuki Bwana. Manake wewe, Biblia hapa anasema haukujitajirisha kwa Mungu. Kwa hiyo wale wapigao wakikushambulia wakiitaka roho yako watakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Tunatoa mavuno kwa sababu uzima na uhai unategemea hapo. Uzima na uhai wetu sisi unategemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilikuwa Dar es Salaam ofisini, tukiwa kwenye kikao, ghafla ikaibuka mada moja. Sote tunafahamu kwamba katika nchi yetu tumefiwa na mmoja wa viongozi wastaafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku chache ambazo zimepita. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akaanza kutafakari, akaanza kusema hivi, Mzee wetu, bunge lilivunjwa tarehe 3 mwezi wa 8. Hivi mzee wetu kweli alitumia hata yale mafao yake ya ubunge miaka 5 iliyopita? Watu wakabaki wananong'ona nong'ona, hivi ni kweli, sio hata kama walishapata kwenye akaunti zao zile fedha za mafao. Lakini ukiangalia ni kweli kwamba ulitumika utumishi wako wa miaka 5 umekoma. Ni wakati ambao utapata mafao au umekwisha kupata mafao, lakini usiyatumie. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Ni kweli umepata hayo mafao, lakini unaweza usiyatumie, wakatumia watu wengine. Kwa tusijisahau ndugu zangu, unapopata mali mkumbuke Muumba wako. Unapopata mavuno mkumbuke Muumba wako. Tunapata pesa ndio tunajenga majumba mazuri na kadhalika, lakini ndugu zangu, uzima wangu mimi haupo kwenye nyumba nazojenga, wala magari ambayo ninaendesha, wala chakula kizuri ambacho naweka mezani na kujilia mimi na nyumba yangu. Uzima wangu mimi haupo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ninataka, huu ni msimu wa mavuno, tukitoa huu mavuno tukimtolea Mungu, manake tunataka pia tukaribishe uwepo wa Mungu katika msimu mpya unaokuja. Kama nilitaka neema nilionayo nitembee nayo ama na kuzidi, ninamhitaji Mungu katika mwaka unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikisema Mungu mimi sikutambui, hata habari ya vitu ulivyonibarikia mimi sitaleta chochote shambani mwako, ama wenda kwa njia kanisani, ama tumekuwa tuko na sadaka mbalimbali za yatima na watu mbalimbali na kadhalika, unaweza kweli usiwasaidie na usitoe, na hizo hela kwenye akaunti usizitumie vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ulikuwa mchoyo, ukutoa, hukusaidia. Kuna watu wengine wahitaji wako katika familia zetu wanatuzunguka kwenye koo zetu. Unaweza ukaja kanisani hapo ukaona ni mbali sana, au ukaja kanisani, au ukaenda mahali pengine mahali usisaidie, lakini hizo fedha kwenye akaunti unaweza usizitumie, ukafa hapo ukazitumia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza, tunatunza uhai na uzima kwa kumtolea Mungu sadaka ya mavuno, malimbuko ya vitu ambavyo Mungu ametujalia. Hatununui uhai kwa kutoa sadaka ya mavuno. Tunamtolea Mungu kwa sababu tunajua asili ya maisha yetu sisi, nguvu zetu na afya vinatoka kwa Mungu. Ndio maana tunamtolea Mungu sadaka ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatununui uhai kwa Mungu, tunamtolea kwa sababu tunatambua sisi asili yetu ya uhai wetu ni kutoka kwa Bwana. Eneo la pili, naomba tusome kwa haraka kwenye Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa sura ya 9 mstari wa 6. Wakorinto wa pili 9, tasoma kwa haraka mstari wa 6 mpaka wa 8, alafu nitaruka kwenda 10 na 11. Nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna keywords, kuna maneno ya kuzingatia. Apandaye haba atavuna haba. Bwana Yesu asifiwe. Tukipanda, tukitoa leo mavuno ni mbegu kwa ajili ya msimu mpya, kwa ajili ya mwaka unaokuja. Tukimtolea Mungu leo, mbali na kwamba tunasema Mungu tunakushukuru kwa mambo ambayo umetujalia hata sasa tumefika, lakini Bwana tunakuomba uende, mkono wako uende pamoja nasi kwenye mwaka unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatoa, lakini pia ni kwa habari ya shukurani ya mambo yaliyopita, lakini pia ni kwa ajili ya maombi yetu kwa mambo yajayo. Tunatoa kumshukuru Mungu kwa mambo yaliyopita, neema za Mungu na baraka za Mungu kwa wakati uliopita, Lakini pia tukikaribisha uwepo wa Bwana na mkono wa Mungu kwa wakati ambao unakuja. Ni msimu mwingine, ni msimu mpya. Kumbuka nyakati zile kabla wazungu hawajatuharibia mbegu zetu za mazao mengi, nikizungumzia mfano wa mahindi. Wakati ule mimi mwenyewe nikiwa mdogo, tukienda kijijini huko, tukipelekwa mara moja moja, tulikuwa tunamwona bibi yetu ikifika wakati wa mavuno anachagua mahindi yaliyozaa vizuri, yaliyobeba vizuri, alafu anayaweka pembeni. Walikuwa wanayatengeneza juu jikoni, anaweza kanapigwa moshi na nini, lakini yametunzwa kwa ajili ya mbegu kwa msimu unaokuja. Ni mavuno ambayo tumeyapata safari hii, lakini tunachagua yaliyo bora tuyahifadhi yawe mbegu kwa ajili ya msimu unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vivyo hivyo hata sasa hivi unapopata mapato yako, umepata kama ulivuna kweli ama ulifuga, ulifanya miradi mbalimbali, unapoleta unamtolea Mungu, unapanda kwa unaweka ni mbegu kwa ajili ya msimu unaokuja. Sasa hakuna mbegu ambayo ni dhaifu itakuletea mazao mazuri kwa hapo baadaye. Hakuna mbegu uliyoichagua ambayo ni dhaifu ukasema itakuletea kitu bora katika mwaka unaokuja. Na ndio maana inapokuja kwenye eneo la mavuno kuna ile concept ya ile dhana ya ubora. Unachagua kitu kilicho bora unamtolea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unategemea. Kumbuka sisi mambo yetu yote tunayofanya sisi wa Kristo ni mambo ya rohoni, tunayafanya kwa imani. Na ni imani ambayo inazaa matunda, inaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uchukue kitu kilicho bora, ni vizuri na ni muhimu umtolee Mungu, kwa sababu ni mbegu ya mambo yajayo katika mwaka unaokuja. Na Mungu ndiye ambaye anatupa mbegu, tumesoma hapa kwenye maandiko, na chakula. Kwa kwenye kila kitu ambacho tunakipata kuna chakula na kuna mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kila kipato ambacho umekuwa ukipata kuna chakula na kuna mbegu. Kwenye mavuno ambayo tumepata kuna mavuno ya kutumia sisi, tuuze, tuwalipie watoto ada shule, tuuze, tujenge majengo, tujenge nyumba, tuuze mazao na tufanye maendeleo mbalimbali ya kifamilia. Lakini kuna mbegu kwa ajili ya kesho kwa Mungu wetu aliyetujalia tukapata hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mbegu. Kwa hiyo anayepanda haba atavuna haba, anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Hii ni kweli kabisa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda haba utavuna haba, ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja kwenye moyo wake, mimi sijui, lakini kila mmoja kwenye moyo wake anafahamu amekusudia kumtolea Mungu nini. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwenye haya maandiko yamesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaangalia moyo wa mtu. Mimi nikileta sadaka yangu hapa zote zinaweza kama shilingi 1000 moja, lakini hizo 1000 zinachukua taswira na moyo tofauti tofauti, na ajenda kwenye kila 1000 moja kwenye kapu la sadaka ni ajenda tofauti tofauti za watu tofauti tofauti. Zinaonekana kama ni fedha kwa kuziangalia zinazofanana, lakini kwenye ulimwengu wa roho zimebeba mioyo ambayo ina mambo tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Unapoleta mazao yako, unapoleta pesa zako, ndani ya moyo wako wewe unakusudia nini na unamwambia Mungu nini moyoni mwako? Mungu anaangalia moyo wa mtu. Mungu anaangalia moyo wa mtu ili aangalie mambo ya moyo wa mtu na anayasifu mawazo ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani ipo katika moyo wa mtu, na imani ipo katika moyo wa mtu. Kwa hiyo kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Baadaye tutakuwa na kama dakika 5 za kumwomba Mungu kwa ajili ya msimu mpya. Kwa utapeleka sadaka yako ndani ya moyo wako mbele za Bwana kwa jinsi ambavyo ulikuwa umekusudia kumtolea Mungu mavuno toka ulipokuwa unatoka nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo sadaka ya mavuno, ndugu zangu, mbali na kwamba tunamshukuru Mungu kwa mwaka uliopita, lakini pia ni kwa ajili ya mbegu kwa wakati unaokuja. Eneo la mwisho, mambo ambayo au vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukamtolea Mungu hiyo sadaka ya mavuno ambayo ni sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo na tumeona kwamba kitu kilicho bora zaidi, kumbuka hata kwenye mfano wa Kaini na ndugu yake Habili. Kaini sadaka yake haikupata kibali kwa sababu hakumtolea Mungu vizuri. Hakuchagua kitu kilicho bora kumtolea Mungu. Lakini Biblia inasema Habili alichagua wazao wa kwanza wa wanyama wake walionona, akaenda akamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habili, Biblia imespecify kabisa, alichukua wazao wa kwanza wa wanyama wake, alafu walionona akaenda akamtolea Mungu. Kwa Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, alafu hakuitakabali sadaka ya Kaini kaka yake, mpaka Kaini akapanda hasira, akaamua kumuua ndugu yake. Kwa hiyo ile dhana ya ubora isiondoke katika kichwa chako, ni kitu ambacho kina maana kubwa sana mbele za Mungu. Lakini eneo la mwisho ambalo nataka niseme, tunaweza kumtolea Mungu mazao ambayo Mungu ametujalia kwa ndugu zetu ambao walivuna. Tunaweza kumtolea Mungu wanyama au mazao ya wanyama kama unafanya mradi wa ufugaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kumtolea Mungu fedha kama sisi wengine hatulimi, sisi tunalima maofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya kazi za maofisini. Kwa hiyo Mungu ametujalia vipato mbalimbali katika mwaka mzima, na sisi tunachagua kilicho bora katika mapato yetu tuje kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana niwatolea kaka ushuhuda kafupi alafu nimalize tuombe. Mwaka jana kuna wakati fulani nilishiriki kwenye kongamano, lakini nilikuwa nashiriki online. Nilikuwa nafanya kazi ofisini, alafu nilikuwa nakuwa kwenye YouTube live ninafuatilia kongamano la maombi Dodoma la Mwalimu Mwakasege, alikuwa anafanya kila mwaka. Mwaka huu sijashiriki, nilikuwa busy sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakawa wanatoa matangazo, na mimi nilipata bahati kwa sababu baba yangu mzazi alikuwa sehemu ya lile kongamano. Kwa hiyo wakawa wanatoa matangazo na mimi nasikiliza kwenye YouTube. Wanajenga ukumbi mkubwa sana pale, ni kama madhabahu ya maombi ya kitaifa Dodoma. Na sisi Dodoma pale ndio moyo wa nchi, ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo wakawa wanatangaza mtu ambaye ataguswa moyoni mwake ili amtolee Mungu sadaka ya kuendeleza ujenzi wa ule ukumbi mkubwa sana unajengwa pale Dodoma pale. Sasa hivi naamini wamefika mbali sana. Kwa hiyo nikiwa ofisini Arusha nikaguswa. Kwa nikamtext mzee wangu kwenye WhatsApp nikamwambia, mzee, nichukulie na mimi kadi au maasha wanaopita hapo nichukulie na mimi hiyo kadi. Kwa mzee akasema, nimekusikia, akanichukulia hiyo kadi. Nikamwambia hiyo kadi ina account number za benki, akasema eh. Kwa hiyo nikamwambia kiasi cha kunijazia. Of course nilichukua sadaka yangu ambayo iko bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanitumia picha kwenye WhatsApp ya ile kadi. Ilikuwa ni ahadi ya kufanya kwa mwaka mzima, lakini mimi tu kesho yake nikaitimiza ile ahadi. Lakini kuna mambo nilimwambia Mungu. Nikasema hii Mungu mimi natoa, mbali na kwamba ninataka niweke alama katika madhabahu ya maombi ya nchi ya Tanzania kule Dodoma, kwenye ile madhabahu na mimi niweke alama yangu, lakini kwa habari ya maisha yangu ninakuletea mambo yangu A, B na C. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya maisha yangu mimi binafsi na familia yangu ninakuwekea mbele yako Mungu mambo A, B na C. Kwa eneo la moja hapo ilikuwa ni eneo la kazi zangu za mikono ambazo ninafanya. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni mwaka jana. Mwaka huu hakuna jambo ambalo nilimwambia Mungu afu hajalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na juzi nilipata neema, nilikuwa nchi jirani hapo Kenya, nilikuwa Nairobi, nilikuwa nimeenda kwenye kikao cha kazi. Siku, maana hii ni taasisi mpya nimeingia na miezi kama miwili. Nilipofika pale hotelini nikalala siku ya kwanza, siku ya pili Mungu akanitokea usiku kwenye ndoto, akaniambia kama ikija kutokea kuna janga litaipiga hii kampuni au taasisi ambayo wewe unafanya kazi, wewe you are exempted. Yaani wewe halitakuhusu, wala halikuhusu wala halitakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekutana maeneo ya kazi, tuko watu mbalimbali, lakini hatuja approach kwenda kwenye maeneo ya kazi katika namna ambapo zinafanana. Kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, ninafahamu kanuni za mambo ya roho. Kabla sijaenda kuripoti ofisini, nilikuwa na nyakati za kufunga tu hapa Iringa na kumtolea Mungu sadaka. Hata wakati tunafanya semina na Mwalimu Oneza Midalo, nilikuwa najiandaa kwenda Nairobi, nikasema Mungu, sitakwenda katika namna ambayo niende tu kichwa kichwa, lakini nikajikabidhi madhabahuni mbele za Bwana, kwa sababu nikajua ni kweli umenipa nafasi iliyo nzuri, ina maslahi mazuri, lakini sitaki kutegemea hii kazi. Kuna mambo mengi ndugu yangu yanakuwa nyuma hizo kampuni unazofanya nazo hizo kazi. Kuna mambo mengi wanakuwa nyuma ya maeneo ya biashara ambayo unafanya huko biashara.
Kuna mambo mengi wewe unamuita mtu bosi, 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 lakini hujui miungu iliyopo nyuma yako. Wewe unaenda tu unapata mshahara na wakati fulani hautoi na zaka, unaenda tu kienyeji. Kesho kesho kutwa maisha yako yatakuwa yameharibika. Nilipoenda Mungu akaniambia kama kuna jambo litakuja litapiga hapa mahali, wewe you are not part of it. Kwa sababu wewe nimekisazia kwangu mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka zangu mimi zinanena mbele za Mungu kwa habari ya kazi yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi katika kitu ambacho ninapenda nimtumikie Mungu ili hata nikija kama hivi napata neema tunashirikishana mambo ya Mungu. Ni lazima mimi nisipopata matokeo haitakusaidia kujenga imani pia na wewe ili uelekeze moyo wako kwa Mungu upate matokeo vile vile kama ninavyopata mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kitu ambacho huwa napenda nikifanya jambo nione Mungu unitendee. Hata ukinipa neema ya kufundisha watu wengine na kuwahubiri, niwe na ujasiri wa kusema niseme yupo Mungu ambaye huwa anafanya mambo kwenye maisha ya watu. Yupo Mungu ambaye huwa analeta matokeo ya maombi ambayo tunamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Kwa hiyo Mungu yupo na kanuni za Mungu ni halisi, na habari ya sadaka na hii sadaka ya mavuno ni halisi. Mpendwa, sikudanganye mtu. Mimi sio mtu wa dini. Huwa napenda kuongea mara kwa mara. Sio mtu wa dini. Hata mimi kija kutokea Moravian wakanifukuza, yani nitaondoka kwa furaha zote, kwa sababu najua nini? Mungu yuko ndani yangu. Ninakwenda popote pale naweza nikamwabudu Mungu. Ninasema hivyo kwa nini? Kwa maana kwamba mimi sipo hapa, au sio kwamba nilikubali kwamba Bwana yeye utahubiri wakati wa mavuno ili nije tu kuwashawishi watu watoe sadaka tu hapa afu tuseme jamani tumetiki lengo, tumepata sadaka nyingi. Hapana, mimi hiyo aliwagi lengo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuja kufundisha kitu ambacho najua ni halisi na kinaleta matokeo. Hata mimi mwenyewe binafsi yangu ambaye nimepata neema ya kusimama kwenye zamu yangu siku ya leo, kinafanya kazi kwangu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vivyo hivyo hata wewe imani yako ipande. Hizi habari za mambo ya sadaka, usiangalie jirani yako anatoa nini ukajilinganisha na wewe. Usiangalie kwa pembeni yako anatoa nini ukajilinganisha. Angalia wewe kwa habari ya moyo wako na namna neema Mungu ameweka kwako, umtolee Bwana. Hakuna kiwango ambacho tutaweka hapa ili tuanze kutazamana. Hapana. Kila mtu na atoe sawa sana alivyokusudia kwenye moyo wake. Mungu amekujalia nini katika mwaka uliopita, na wewe unafikiria jambo gani lililo bora, kitu gani kilicho bora umtolee Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba tusimame tumuombe Mungu kwa habari ya sadaka zetu za mavuno. Watu wa ndugu zangu wa praise and worship, kama unaweza kupata wimbo wa kuabudu kwa ufupi, tumuombe Mungu. Tutamwomba kwa dakika 5.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.